Kwa mara ya kwanza dunia inaadhimisha siku ya Kiswahili tokea kutangazwa rasmi na shirika la sayansi, elimu na utamaduni UNESCO kuwa kila ifikapo Julai 7 itakuwa ni siku ya Kiswahili duniani. Kisiwani Zanzibar, maadhimisho hayo yaliyoandaliwa na Kamisheni ya Jumuiya ya Nchi za Afrika Mashariki Kakama yamefanyika kwa shughuli mbalimbali ikiwemo maonesho ya vitu vya utamaduni wa Mswahili, usiku wa Mswahili na uwasilishaji wa mada mbalimbali. Mada zilizowasilishwa ni Kiswahili katika vyombo vya habari, Kiswahili na huduma za kijamii, nafasi ya Kiswahili katika biashara na uchumi wa kikanda, Kiswahili na elimu, sayansi na ubunifu wa kikanda, na Kiswahili kama lugha rasmi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, changamoto na mustakabali. Kiswahili, urithi na makavazi, mfano wa kazi za Shaaban Robert. Akihutubia katika hilo, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi alishukuru shirika la UNESCO kwa kutambua mchango wa Kiswahili na hatimaye kukifanya Kiswahili kuwa miongoni mwa lugha za kimataifa.